Mkurugenzi Mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa Nehemia Mchechu, Septemba 2, 2022 ametoa wasilisho mbele ya wadau wa sekta ya miliki, ambapo pamoja na mambo mengine amejibu swali nini serikali kupitia shirika hilo la nyumba la taifa NHC linahakikisha kwamba linatafuta majawabu ya suala la mji kutawanyika kwenda mbali zaidi.
Kwa hiyo katika hili tunataka, obvious kulikuwa na ujenzi mwingi ulikuwa unafanyika, zilikuwepo nyumba za ubia, kuna magorofa yaliyojengwa, lakini tumesema this time twende tukalenge watu wa kundi la affordable. Kwa hiyo tutakuwa na affordable housing ambazo tunaenda kuzianza katika eneo la Kawe, Tanganyika Packers, na baadaye tutarudi mjini kwenye viwanja hivyo ambavyo tumesema vingi viko wazi, na ndio maana kuna sababu ya msingi ya kwamba tunaenda kufanya ujenzi huo. Kwa hiyo nataka niwa take through. Katika hiyo pale Kawe tunaenda kuanza mwezi huu. Sasa tunachoenda kufanya mwezi huu ni pilot project. Ni pilot project. Tunafikiri mwezi huu lazima tuwe tumeanza a foundation ambayo katika pilot project tutaenda kujenga magorofa 10 lile eneo. Eneo zima la Kawe ni zaidi ya eka 260 ambapo eka 40 tulizitenga kwa ajili ya affordable apartments tu. Eneo lenyewe ni kama mnavyoliona. Hii ni ile sehemu ambayo tunajenga 7-Eleven. Hapa kuna mradi wa GTR. Kwa hiyo all along this road kuja hivi ni sehemu ambayo tunakuja kujenga kuanzia roundabout barabara ya Ukwamani tunaenda kujenga hizo affordable apartments ambazo kimsingi katika ile eneo ambalo ni roundabout iko hapa ni all this way. Kwa hii ndio area ambayo imekuwa earmarked kwa ajili ya hizo apartments. Na hizi apartments kama nilivyosema tunaenda kuzitengeneza apartment mablock 10 ambayo hayo mablock 10 kila moja litakuwa na apartment 40. Kwa hiyo ndani ya kipindi hiki tunaenda kujaribu kufanya testing ya market kwa kutengeneza apartment 400. Sasa tukishaona hii concept ambayo tunaiweka ambayo naenda kuwashirikisheni na nyie inakwenda vizuri, then tutaenda kwenye major rollout scheme ambayo tunazungumzia apartment 5,000, lakini tukiwa tunaenda sehemu mbalimbali za nchi, lakini tuna focus zaidi maeneo ya katikati ya mji, nayo nitaelezea kwa kina kwa nini tunataka tufocus katikati ya mji. Kama nilivyokuwa nimeeleza lile eneo jinsi lilivyo, hizi ndizo area ambazo tunaenda kuzitengeneza, na hii ni very specific sehemu ambapo tunaenda kusimama. Hii ni ile sehemu pale Tanganyika Packers, sehemu ambayo Mwamposi anahubiria pale, sawa eh? Ukienda pale kuna mambo mazuri eh? Sasa na hii hapo ndipo ambapo tunaenda kuzijenga hivi, na site layout yake itakuwa ni kama hivyo unavyoziona hizo various blocks. Kwa hiyo blocks na two wings, na zote nimesema kila floor ina apartment nne nne. Ambacho tumeenda kukifanya zitakuwa katika mfumo huu unavyouona. Sasa nieleze kidogo huu mfumo tumeufikiria vipi. Sasa katika tunapotengeneza mfumo tumeangalia vitu vingi. Kwanza tumeangalia uchumi halisi wa watu, kwamba wakati mwingine watapata mortgage, lakini sio wote wamekuwa wakiweza kulipa mortgage comfortable, wengine wana struggle. Kwa hiyo katika kustruggle kulipa mortgage, tunataka hiyo hiyo apartment iweze kukusaidia kuingiza kipato, sawa. Lakini ya pili tumesema mtu anaweza asiwe anaishi pale, lakini then akaitumia nyumba yake very economical. Lakini kubwa zaidi tulikuwa tunaangalia kwamba aweze kuishi, nyumba iweze kumsubsidize kupata kipato chake. Sasa hii nyumba ina 3 bedroom ukiona, sawa? Na katika hizo 3 bedroom, one bedroom ni studio ambayo ni hii hapa. Ina mlango wake wa kutoka hapa moja kwa moja, and then kuna mlango hapo unaoingia kwenye sitting room, una kitchen, alafu na hizi 2 bedroom ambayo hii moja ni self contained na hii studio nayo ni self contained, lakini ina enough space. Thinking yetu ni kwamba kwa mtu ambaye yuko kwenye maisha ya kati au anaanza maisha au lakini wakati mwingine hata maisha ambayo tayari una watoto wameshaenda zao shule huko, una uwezo wa kuamua kuishi kwenye vyumba vyako viwili na hiki chumba kimoja ukaamua kukipangisha ili uka earn money. Kwa maeneo ya Kawe obvious kuna command high rent, kwa sababu Kawe unaitizama na Mikocheni B. Mbezi Beach kwenyewe bado rent yake nayo iko reasonable juu kwa sasa.
Lakini pia unaweza ukaamua kwamba wewe ukae kwenye studio room, lakini hizi two bedroom mbili uweze kuzipangisha. Because that's what we are thinking behind. Na ukiona kwamba huwezi, unataka uzitumie zote, unaweza ukazitumia zote kwa jinsi zilivyo, au wakati tunajenga unaweza ukasema mimi sitaki huu mlango wa nje, nitoboleni mlango wangu hapa ili niendelee kuishi mahali hapo, niwe ndani complete 3 apartment, ambayo ukienda kutoboa mlango wa ndani tumesha design na kurahisisha kabisa. Ukituambia tu sisi tunajua na kwenda kukutobolea mlango wako hapa, tayari unakuwa na a 3 bedroom ambayo yote iko combined. Lakini otherwise unauacha hapa kwa wale ambao wanapenda kurudi wamechelewa, ili watoto wasijue baba amerudi saa ngapi.
Mkutano wa siku mbili wa wadau wa sekta ya miliki ulifunguliwa Septemba mosi 2022 na kufungwa Septemba 2, 2022 na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Dr. Angelina Mabula. Fredi Mwanjala, Shirika la Nyumba la Taifa, Dar es Salaam.